Kufungwa kuliko kukosa kanisani. Sasa wewe unaumia, unashindwa kula, wenzako waliofungwa uwanjani wanapanda basi kwenda hotelini kula kuku. Wewe unaumia huku Dodoma eti hulali, unakesha, unaumia, una pressure, usiongeleshwe na watoto wala na nani. Jamani, kweli uwe shabiki lakini jali nafsi yako. Timu inafungwa Uingereza, wewe unaoshinda kulala huku, hawakujui, huna kadi, huna chochote. Yaani ushabiki mwingine wa kishamba kweli. Wale waliofungana kule wameshikana mikono, wamegawana jezi, wamebadilishana, wakakumbatiana, mmetuweza leo tutaonana. Alafu wewe huku unatetemeka kabisa. Kama sio mapepo nini? Wengine ni mapepo kabisa, unapaswa kuyakemea. Penda kweli, lakini usizidishe. Simba na Yanga pale walipomaliza walishikana mikono, ndio mmeponea tuputupu na nini, wakaenda hotelini kila mmoja na kuku wake wanakula, alafu wewe huko unasema chakula hakishuki. Yaani ushabiki mwingine ni mapepo kwa kweli. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo rafiki, yaweke mambo ya Mungu kipaumbele. Haleluya. Hatusemi hayo yasiwepo, ni hobi, lakini isifike mahali kuharibu nafsi yako. Ukiona umefikia level hiyo, jihoji mara mbili kwamba hivi mimi ni mzima kweli? Mpaka mmoja aliua mke. Mke alikuwa Simba, si mwingine Yanga. Sasa wewe kafungwa, anamzomea, akachukua shoka pa. Haya sasa umeua mke, kaoe timu. Ndio wewe mke wako. Yaani hasira zingine za kijinga kabisa. Shabikia lakini uwe mstaarabu. Sio mpaka kuna nini na hai. I say, mwangalie jirani yako, mwambie mengine anakuwa too much. Watu mko familia moja, mama anagoma kupika kisa tu timu yake imefungwa. Baba anagoma kula chakula kisa tu kapika mtu fulani. Yaani ushabiki hata unazidi viwango. Unaenda kwenye sherehe unakuta viti vingine vyote vimejaa, kimebaki chekundu. Unasema ah, hicho siwezi kukaa. Yaani uko shabiki mpaka. Sasa kama hutaki vitu vyekundu, mbona damu yako iko? Si ukainyonya yote iondoke. Ah, mimi siwezi kula mboga za majani bwana, zimekaa kiyanga yanga. Kwa hiyo utakuwa unakula nyama wakati wote kweli? Shabiki mwingine unazidisha viwango. Sikupanga kusema haya, ni breaking news.